Hata huwezi kuwa unaongelea vitu kama hizo za kupindua serikali.
Wanafaa wapigwe tu viboko wanyamaze.
Mimi siwezi mtukana rais, hata kama ni rais yupi atakuja. Kwa sababu najua ile siku rais wa kwanza alitukanwa, what happened? Leo hii mnarusha hata kiatu. Narusha rais mtukufu kiatu.
Baba yako.
Alafu wazazi wanasema ya alistahili kurushwa kiatu. Aliyekurusha kiatu kesho anakurusha wewe. Tumefundisha watoto vibaya, by the way. Wazazi wamefail. Unashabikia wakati mtoto anakosea. Enzi za kitambo ukingekuta mtoto wa mtu anakosea, unampa viboko bila hesabu.
Sai jaribu uone moto.
Na unampa viboko akikimbianga, akilia why why.
Atakuja
Mzazi wake akisikia anasema mlete hapa, na anatoka.
Inaongezea.
Unapita mpaka kwa mlango ya kwenu.
na sai
Sasa jaribu hata kumchuna tu kidogo na alia aseme fulani amenichuna.
Mtoto
Kitambo mtoto hakuwa wa kwako, wetu zote.
walikuwa wa kila mtu.
Ulikuwa ukikutana na mzazi wa mtu unamwambia mama fulani salamu.
Uganda wanafanya hivyo.
Eh?
Uganda unapiga mtoto yeyote bora hajakosea.
Hakuna viboko.
Anakula viboko kuanzia miaka 7 kuna
Walisema Kenya.
Sasa jaribu.
Kenya ni hapa Kenya kwetu.
ni Kenya.
Jaribu.
Kenya walisema Kenya rais ni good.
Hata tu mtoto ameadhibiwa shuleni kwa sababu alikosea.
Jambo.
Yaani, alafu watoto wanajua, wanakujanga, wanakutrick. Wanakuambia vile mwalimu amemdhalalisha, vile na wewe unaendelea kupanda hasira, unapanda hasira. Alafu unaonyeshwa kiboko chenye amekuchapa kikafura. Kwani kitambo kuwa tunachapwa viboko vinafura? Unachapwa viboko zinafura, unatumwa uleta mzazi, mzazi anaenda, unapelekwa staff room ama kwa ofisi, unaelezewa makosa, mzazi anasema hebu mwalimu nipe kiboko kwanza nimnyanyue. Unatandikwa viboko, mwalimu anakutandika viboko. Mzazi tena jioni anamenyana na wewe vizuri mpaka unanyooka hivi. Unatoka shuleni maji unaenda nyumbani lunch miguu tupu. Kwanza unaenda mbio na jua linawaka hivi. Alafu unaenda unakuta pusi ndio amekaa kwa meko.
Majivu ndani.
Alafu wewe unaambiwa wewe tafuta tukuni, uende upasue mahindi ukuja uchome ukunywe na maji rudi shuleni. Sasa wamejaribu sana na kuambia majani ilikuwepo utatengeneza nduvya ya majani. Na hukuna kuteta. Unafanya hivyo mmoja kama mko wawili, mmoja aenda atafute kuni, mwingine anawasha moto na wewe unakata mahindi. Na unajua mnakimbishana na masaa ya shule. Tayari umechelewa, unafika, unajua hiyo si asubuhi tutapitia kwa fence. Hiyo ya saa 7 unakutanga walimu bado walikuwa huku pande ya nje wameketi wana parisi tu kahewa. Unatokea tu huko wanakuambia kuja tu hivyo. Na uje ulienda unakimbia tena unarudi unakimbia. Alafu unaambia kuja tu hivyo. Staff room. Viboko unanyoshwa. Unaenda my friend, tena unaenda kusoma. Unaandikwa noise making. Ukijaribu kuleta kichwa, walimu wote wanakutandika, wanakurukisha juu viboko. Unatoka hapo unarudi class, unatulia. Leo mtoto amefanya noise making, akaenda akachapwa, anakuja kusema alionewa. Wewe unaenda unakombanisha mwalimu hapo unafuatilia, unajua mtoto ndiye alikuwa na makosa. Mungu atusaidie. Haleluya. Tutaendelea Jumapili. Tutaendelea Jumapili ambayo inakuja. Amen. So tumeajia wapi? Tumeajia wapi tafadhali? Kulikuwa na mtindo. Yes. So tutaanzia hapo. Somo fupi kabisa nimepaki hapo. Takuwa part 2 C. Unaweza kata video. So leo tuna balaa sana, tuna shida.